Rũciaro rũrũ kaĩ mũrĩ na haro, mũkenagira ũrathi wa maheni na wa Danieli mũtiũrũmbũyagia, mũkenagira ũroti wa maheni, mũmwĩraga atĩ tũrotere kĩroto gĩa thayũ. Mwathani tũguũrĩrie hitho ĩno, Mwathani tũigue mũgambo waku. Marũa me mbahaca matirĩ mũtumũri, na rĩrĩa matumũrwo mationaga mũthomi, o ũrĩa werwo athome oigaga ndoĩ rũthiomi rũrũ.
Hamjambo, na wasalimu nyote katika jina safi la Yeshua Mesia. Hamjambo. Basi ni jioni nyingine ambayo tumekusanyika hapa kwa ajili ya sikukuu ya Idi ambayo tunaita ya Tabernacle ama ile ya Booth, ambayo tulianzia siku ya Ijumaa na tuko siku ya tatu. Kwa hivyo tunaendelea vizuri na tumeendelea kujifunza na kunufaika kwa ajili ya hii sikukuu. Basi jioni ya leo tutakuwa na mafunzo ambayo italenga kutujenga kiimani, sababu sisi wote ni wasafiri wa kuelekea mji mtakatifu wa Zayuni, na ndio maana tungetaka tuweze kuelewana, tuweze kujibizana, tuulizane maswali, tuweze kufahamika zaidi, sababu kila mtu ako na haja ya kujua hii imani yetu iko namna gani. Na ndio maana siku ya leo tuko na furaha, kwa sababu ni siku ingine tumepata kupata hiyo nafasi ya kujifunza. Kwa hivyo ningeomba upelekane na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho, na kutakapokuwa na swali umekaribishwa kwa hiyo swali. Ningetaka kusikia maoni yako, ningetaka kusikia vile unaendelea na mafunzo. Kwa hivyo usiogope, kama utakuwa mahali pale na utakuwa na swali yoyote, swali nimelikaribisha tuweze kuelimishana. Ningetaka tuguzie topic ama mada ya leo. Ningetaka tuguzie kuhusu manabii wa uongo. Manabii wa uongo, kwa sababu tunakaa katika nyakati za mwisho ambazo watu wengi wamekuwa wakitabiri, watu wengi wamekuwa wakielezea ndoto zao, wakielezea maono. Na sasa tungetaka kujua hizi nabii zinakuja kwa njia gani? Na kama mtu ni nabii, mtu ndiye akuwe nabii anafaa kuwa ni mtu wa aina gani? Hiyo maswali yote tutakuwa tunaulizana, kwa sababu ni vizuri tujue nabii ni nani. Ni vizuri tuelezane, na tukishaelewa tutakuwa tunajua kazi ya nabii itakuwa ni gani. Na kisha tutakuwa tunaelewa nabii anakuanga na ujumbe gani, sababu si kila mtu nabii wa ukweli na si kila mtu nabii wa uongo. Na tutaanza kurejelea katika maandiko, sababu sisi reference yetu itakuwa ni maandiko. Hatutatumia vitabu zingine, bali tutasoma na maandiko matakatifu ndio itakuwa inatuongoza. Kwa hivyo ningetaka tuanzie kitabu cha kwanza ambacho ni Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho ni wa pili sura ya 4. Ningeomba mwalimu anifungulie pale na aweze kusoma ndio tusoge pamoja. Wakorintho ni wa pili sura ya 4, anza mwanzo. Anza mwanzo hapo ndio Tuteremke na hiyo aya tusikie iko namna gani. Mwalimu wangu, ningeomba twende pamoja. Kama umefika pale ne tusonge uweze kunisomea tusikie hiyo aya inasema namna gani.
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 1 wa kwanza
Anza wa kwanza hapo tukiteremka.
inasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei.
Aha. Kwa hivyo sisi ile sababu imetufanya tukakuwa hapa ni kwa sababu tuko na ile rehema ambayo tunataka kuhudumu. Kwa hivyo kile kitu kimetufanya hapa tukuje ni tuhudumu. Na tunahudumu namna gani? Endelea.
Lakini tumekataa mambo ya aibu
Kwa hivyo wakati tutakuwa tunahudumu hapa, kitu ya kwanza ningetaka uelewe ati sisi tumekataa mambo ya aibu.
yaliyositirika rika,
Yaliyositirika. Hiyo ni kusema aje? Kama maneno yamesiritika ni kusema haiko mrama, imeenda kobo. Endelea.
wala hatuendani kwa hila,
Kwa hivyo pia katika mafunzo yetu tutaona ya kwamba hatuendanishi na hila.
wala kuchanganya neno la Yahweh na uongo,
Kwa hivyo pia hatutakuwa tunachanganya neno la Muumba wetu Yahweh na uongo. Ati ndio maana tukufurahishe, ndio maana tupate wafuasi, hiyo hapana. Kwa hivyo neno letu litakuwa liko imara, hatutakuwa tunalichanganya.
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki.
Kwa hivyo mambo yote tutakuwa tunaelekeza hapa itakuwa ni kuthibitisha ukweli ambao tulio nao, kwa sababu hatuwezi simama hapa tuwadanganye. Hiyo haifai na maandiko imekataa. Endelea. Endelea.
Dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Yahweh.
Kwa hivyo hakuna haja tusimame hapa tuchanganye neno na uongo, tukuje tujithibitishe na uongo ndio tufurahishe watu. Hapana, tutakuwa tumekosea. Kwa sababu gani? Dhamira za watu zinashuhudia venye tutakuwa tunaongea. Ningetaka uongezee kitabu kingine bado ni cha Wakorintho wa kwanza, sasa enda sura ya pili. Wakorintho ni wa kwanza, sasa Luka hapo sura ya pili, ushuke na hiyo aya, anza mstari wa pili. Wakorintho ni wa kwanza sasa nataka tusome hapo sura ya pili ukiteremka kuanzia 2, nao tusikie inasema namna gani.
Maana naliazimu nisijue neno lote kwenu ila Yesu Masihi.
Sasa hebu anza hapo verse 1 ndio ikuwe na mtiririko.
Asante.
Yes.
Basi ndugu zangu,
Huyo ni Paulo alikuwa anaongelesha Wakorintho, anawaambia namna gani? Ndugu zangu,
mimi nilipokuja kwenu
Wakati alipokuwa ameenda kule kwa wale waumini wa Korintho,
sikuja niwahubiri siri ya Yahweh kwa ufasaha wa maneno,
kwa hivyo hakuja kule kwa Wakorintho awafundishe siri za baba yetu kwa njia ya ufasaha, wala kwa hekima.
wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Masihi,
Kwa hivyo kuna ile lengo lake mtume Paulo alikuwa analenga. Hakutaka kujua kitu kingine isipokuwa neno la Yeshua Mwokozi.
naye amesulubiwa.
Naye amesulubiwa ukweli. Mstari ya 3.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
Kwa hivyo wakati Paulo alifika ule mji wa Korintho, tunajua ya kwamba Paulo ndiye alikuwa mhubiri ambaye alikuwa mkubwa sana katika zile enzi. Na wakati alikuwa anahubiri, ile kitu alifanya utaratibu. Hakukuja na Hakukuja na ujasiri wowote, hakukuja na uchochezi, hakukuja na uelevu, bali alikuja kwa vile alikuwa ametumwa, akawa ni mtume wa mataifa. Kwa hivyo akawaletea lile neno na likawafikia vile lilifaa kufika. Kwa hivyo Paulo mwenyewe hakuchanganya. Kwa nini sasa tuchanganye na sisi ndio tunahubiri siku za leo? Endelea. Tulikuwa mstari wa 4.
Bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili amani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali
Kweli, Rudia tena mstari ya 5.
mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
Kwa hivyo Paulo alisisitiza kuwa hangetaka ile imani ya wale watu wa Korintho ikuwe imewekwa katika misingi ya binadamu. Teremka.
bali katika nguvu za Yahweh.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ombi la Paulo ama mtumishi Paulo alitaka neno lenyewe lifikie watu wa kule Korintho ikiwa kama halijaongezewa chochote. Kwa hivyo alitaka lile neno liwafikie wa Korintho kama liko imara, kama liko safi, bila kushawishiwa, bila ujanja yoyote, sababu Paulo alikuwa mtume wa watu wa mataifa, na sisi pale tunajipata sisi ni wa mataifa ambao tulipata kuokolewa kupitia mitume na manabii. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tu utangulizi. Kwanza tuone ya kwamba wakati tuko mahali hapa, tuko katika ibada na tuko katika mafunzo, na ile mafunzo tutakuwa nayo ndio tukasema ni mafunzo ambayo ni safi. Tunatumia maandiko, tunatumia Biblia yenye tu pia wewe uko nayo pale kwa nyumba, lakini labda kwa wakati mwingine hujaipata kusoma mahali tunasoma. Kwa hivyo ni vizuri unanakili mahali, pia itakusaidia wakati mwingine utakuwa unazipitia. Kwa hivyo mada ya leo tunaona tunataka tuangalie kuhusu manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Na manabii ni watu ambao wako na kipawa cha roho, na hiyo kipawa inawasaidia kutabiri, na ile ujumbe wanatabiri wanafaa waiseme kabla la hilo jambo kutendeka, na hiyo jambo ikitimika ile wakati alisema, basi tutajua huyo nabii ni wa ukweli. Lakini siku hizi manabii wamekuwa wengi, wamejificha katika roho. Sasa kila mtu anajifanya ati anatabiri, lakini tutaangalia kutoka kwa maandiko tuone nabii anafaa kutabiri na njia gani, na nabii anafaa anapeane hiyo ujumbe itufikie namna gani. Kwa hivyo wacha tusome kitabu cha Wakorintho tusikie hao manabii sasa imenenwa aje kuhusu roho za hao manabii. Wakorintho ni wa kwanza 14, ningetaka usome pale 32. Mwalimu wangu kama umefika pale, Wakorintho wa kwanza 14 anza hapo 32, tusikie roho za nabii ziko namna gani.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Kwa hivyo roho za manabii zinatii nani?
Manabii.
Manabii.
Kwa maana Yahweh si Yahweh wa machafuko,
Kwa hivyo ile kitu inafanya nabii roho zao ziwatii manabii wenzao ni kwa sababu Yahweh wetu si wa nini? Machafuko,
bali wa amani.
lakini Yahweh ni wa amani. Kwa hivyo wakati utakuwa unaangalia nabii yeyote ambaye ako katika hii dunia, sitawataja sababu ni wengi na mnawajua. Inaweza kuwa huyo nabii ndiye wa kusanyiko yako ama ndiye wa kanisa yako. Sasa we utafaa uangalie matendo yake ama ujumbe yake inatufikia ikiwa namna gani.
Vile vile kama ilivyo katika makusanyiko yote ya wenye haki.
Kwa hivyo inafaa ikuwe hivyo katika makusanyiko yote ambayo ni ya wale wenye haki, kwa sababu manabii ama nabii ni mtu wa kuheshimika.
Unajua kitambo huge point nabii yoyote umnyoshee kidole namna hii. Ukinyoshea nabii wa ukweli ama wa haki kidole namna hii, ungekufa ile wakati. Lakini siku hizi hata unaweza mtemea mpaka mate, lakini hakuna kitu inaweza kufanyia. Kwa nini? Sababu manabii wa siku hizi ni wale wanaliganisha. Wanaliganisha ati wao wanajifanya ni manabii wa ukweli, lakini bali ni manabii wa uongo. Kwa hivyo nabii wa ukweli ni yule anapeana ile ujumbe ambayo inastahili. Wakati amenena ile neno ama lile jambo, itakuja kutimia exactly hiyo wakati alikuwa amesema. Tumeona manabii wengi wamekuja wakitabiri. Kwa mfano katika maandiko nabii wa kwanza yule tunajua alikuwa anaitwa nani? Enoch. Hebu soma katika Jude, kitabu cha Judas kumi na ngapi? Sijui ni 13 ama ni 14 pale. Ndiye alikuwa wa kwanza kuona akitabiri na mambo ikafanyika tu namna vile. Judas 13 inakuwa chapter 1, hebu soma hapo 14.
1:14. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Yahweh alikuja na wenye haki wake.
Kwa hivyo unabii haijaanza leo. Unabii ilianza katika zile enzi za kitambo. Na tunaona mtu kama Enoch, tunaona ni wa saba katika ile lineage ya Adam. Kwa hivyo hajaenda mbali sana, lakini ni wa kale ama ni wa kitambo. So unabii ulianza kitambo. Tukakuja kidogo tukaendelea. Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18. Sasa tunaona nabii sasa wameanza kukuja, wametoka kule kwa Enoch. Tuache tuone mwingine na yeye alikuwa akuje kama alikuja.
8 mstari
15.
18 mstari wa 15 nasema, Yahweh wako atakundokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Kwa hivyo tunaona huyo ni nabii mwingine ambaye jina lake ni Musa. Na ndio maana Musa alikuwa anaambia wale wana wa Israeli ati Yahweh atainua ama atatokezesha nabii mwingine kati ya wale watu. Na hii ningekuuliza kama hiyo unabii ilitimia ama haikutimia. Ilitimia, kwa sababu alikuwa anaongelea kuhusu nabii mgani?
Yeah, sure.
Yashua. Kwa hivyo tunaona nabii wa ukweli anasema kitu na inakuja inatimika. Kwa hivyo hapo hatuna shaka. Kwa hivyo ati kuna nabii wa ukweli na kuna nabii wa uongo. Kwa hivyo wacha tuendelee, tusikie kidogo. Hao manabii wa ukweli wanakuwaga wamelindwa na nini? Katika kitabu cha Zaburi 34 mstari yake 7, tusikie manabii wanakuwaga wamelindwa na nani ama na nini?
Malaika wa Yahweh hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ojeni muone ya kuwa Yahweh yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Kwa hivyo manabii huwa wanalindwa na malaika. Lakini manabii wa siku hizi wanalindwa na nani? Na askari. Huyo ni binadamu. Hatutaki kutaja hao manabii wenye wako siku sahihi, lakini tunajua ya ukweli. Kama wanaenda mahali, hiyo barabara inakuaga imelindwa kabisa, inaoshwa, na kwa sababu ni wale manabii wa uongo, na manabii wa ukweli huwa walindwi na binadamu. Binadamu hana uwezo wa kulinda nabii mwenye haki. Haezi, bali nabii wa ukweli yeye analindwa na malaika. Katika Mathayo 26 inasemaje? Mathayo 26 mstari wake 52. Pia tusikie pale kuhusu malaika Na manabii wako namna gani?
26 aya ya 52 inasema hivi:
52. Nasemaje?
Ndipo Yeshua akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Ehe. Kwa hivyo wale maaskari wanalinda wale manabii pia wao wataagamia na nini?
Kwa upanga.
Na hiyo upanga yao. Kwa hivyo huwezi linda nabii wa mwenye haki, huwezi. Huyo nabii analindwa na malaika peke yake. Binadamu hana uwezo. Nataka uruke kitabu cha Mathayo 7 pale sasa. Rudi nyuma kidogo usome Mathayo 7 mstari wake ni wa 15.
Mathayo 7 mstari wa 15 inasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Kwa hivyo tumepewa tahadhari sababu manabii wa uongo wako katikati yetu. So hiyo ni onyo kila mtu anapewa, na hiyo andiko haihitaji kashubari. Hiyo iko wazi, inasema jihadharini na manabii wa uongo. Ehe.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Kwa hivyo vile wanakuja au manabii wa uongo wamevaa mavazi ya kondoo. Tunajua kondoo ni mnyama mpole.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo wamekuja na ujanja fulani. Nje amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu.
Mbwa
Kwa hivyo huyo ni mtu mnafiki sana, sababu ile wakati anataka kukuja kwako anakuja amejificha. Na anajifisha kwa njia gani? Anajifanya kondoo. So kondoo tunajua ni mnyama mpole, ni mnyama ametulia, lakini chui ama mbwa ni mnyama ambaye anashambulia, anaua, anamaliza. Kwa hivyo lazima nabii wa uongo akuje kwa hiyo njia ndio aweze kukudanganya, ndio aweze kukupatia ujanja yake. Na wewe kama hujaelevuka kimaandiko unadanganyika haraka. Na ndio maana siku hizi unaona watu wameuza mashamba yao, wamefuata nabii. Wameuza magari yao, wamefuata manabii. Wamepeleka watoto wao kwa uganga, kwa uchawi, wamefuata manabii. So ni kitu imefanyika katika nchi yetu ya Kenya, katika vijiji zetu, katika matauni zetu. Kwa hivyo ni kitu inaendelea. Na hiyo inaathiri kila mtu. Inaweza kuwa ni mzazi, inaweza kuwa ni ndugu zako. Kwa hivyo kila mtu anaweza jifanya nabii, lakini tumepewa tahadhari ya kwamba tujihadhari sana na hao manabii, sababu wanakuja wamejivalisha nguo ama ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu ambao anamaliza.
mwitu wakali.
Kwa hivyo kila mtu ajue kuna manabii wa ukweli, kuna manabii wa uongo. Na kama manabii wa uongo wako, si ni kumaanisha wako na nguvu? Sababu huwezi kuwa nabii wa uongo na huna nguvu, lakini ile nguvu uko nayo ni nguvu ya shetani, sababu tunaelewa shetani pia na yeye ni kiumbe kiko na uwezo wa kudanganya. Na tunajua kazi ya shetani ni kuua, kumaliza na kusumbua tu. Hiyo ndio kazi yake. Ako na kazi tatu. Kwa hivyo shetani amefanya kazi kupitia wale manabii. Na ndio maana watu wengi wamepotelea kwa unabii, sababu wanajua akishakuja akuelezee kitu, wewe hujui chenye amesema, hujui venye wanaongea na muweza wake. Lakini akikuja akuletee, kama wewe hujamakinika, kama hujakuwa umeelevuka vizuri kimaandiko, wewe unaingia kwa mtego na unategwa. Wacha turudi nyuma kidogo tuone manabii wa uongo vile walifanya pale awali katika kitabu cha Kutoka 7. Tuone kulikuwa na manabii wa uongo pale awali, wacha tuone na wao waliweza kufanya nini na kama walitoboa na kama walimalizia namna gani. Katika kitabu cha Kutoka 7 anza mstari wa 8. Kutoka ni Exodus, sura yake ni ya 7. Tuone iko namna gani.
Yasema hivi:
Ehe.
Huyu Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake,
Kwa hivyo ile wakati Musa alikuwa miaka 80.
na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83.
Kwa hivyo Musa na Haruni walikuwa madugu, na Haruni ndiye alikuwa mkubwa kumshinda Musa.
Musa
So katika ile wakati inaonekana walikuwa wameachana na miaka 3.
3.
Hawakuwa wameachana sana. Musa ndiye alikuwa mdogo wa Haruni.
Haruni.
Ehe.
Hapo waliponena na Farao.
Kwa hivyo ile wakati walikuwa wametumwa na Yahweh waende kwa Farao ndio akaweze kuachilia wana wa Israeli. Wakati alienda pale ikakuwa namna gani?
Yahweh akanena na Musa na Haruni
Kwa hivyo sasa yule nabii tulisikia nabii Musa, Yahweh alikuwa ananena na yeye, alikuwa anamuongelesha one on one vile tunaongea na wewe saa hii. Ehe.
akawaambia,
Akawaambia namna gani? Sasa anaongelesha Musa na Haruni ndugu yake.
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao.
Ehe. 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 Kwa hivyo ilikuwa imejulikana ati ndio ujue mtu anafanya miujiza ama ni nabii, walikuwa wanataka kujifanya wanafanya miujiza. Na ndio maana Yahweh akaona hiyo kitu kwa ubali na akatoa tahadhari kwa Musa na Haruni, akamwambia wakati Farao atafanya hiyo miujiza.
Ndipo atakapomwambia Haruni, shika fimbo yako umbwage chini ya Farao ili iwe nyoka.
Kwa hivyo kunaona katika miujiza ikifanyika pale, Musa alikuwa anatembea na ile fimbo wakiwa na Haruni, na ndio maana akaambiwa wakati Farao atasema ataangusha ile fimbo yake, pia na nyinyi muangushe yenu. Ndio itakuwa namna gani? Itakuwa nyoka, sababu yule nyoka wa Farao atamezwa na yule nyoka wa Musa na Haruni.
Musa na Haruni. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
Ndio wale sasa wamefika mpaka kwa mfalme wa Farao.
wakafanya vivyo hivyo kama Yahweh alivyowaambia.
Kwa hivyo wao tunaona ni nabii wa ukweli, walifanya vile vile walikuwa wameamrishwa na Yahweh.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Haruni ndiye huyo ameanguka ile fimbo yake mbele ya Farao
mbele ya watumishi wake,
na watumishi wakiona.
ikawa nyoka.
Wakati ilifika chini ikawa nyoka.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Kwa hivyo Farao ni kama alishtuka, akasema, hey, wacha niite watu wangu wa mkono. Akaita watu wote. Sasa alijua wangekuwa na ile uwezo, sababu ni ingakuwaje fimbo inaanguka chini inakuwa nyoka. Sasa ilibidi na yeye atafute watu wakuja wafanye vile vile.
vivyo hivyo. Na hao aganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao,
Kwa hivyo Farao aliamini wao waganga, alijua wanaweza fanya pia hiyo uganga nyoka ipatikane pale, na vile vile walifanya hivyo.
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka
Kwa hivyo hao waganga walikuwa na vibo zao, wakaweka chini ikakuwa nyoka. Kwa hivyo tukakuwa na nyoka ya Haruni na Musa na hizi za waganga.
ya waganga. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Wakati sasa hizo nyoka ziko hapo, ya Haruni ikameza hizi zingine zote. Katokeaje?
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu asiwasikize,
Kwa hivyo sasa Farao akashtuka na moyo wake ukakuwa gumu, akashindwa sasa hata kuachilia wana wa Israeli.
kama Yahweh alivyonena.
Ye alikuwa ametabiri atafanya hiyo roho yake ikuwe gumu, ndio sifa yake ijulikane, ama ndio jina lake litukuzwe. Kwa hivyo tunaona waganga kazi yao vile wanafanya, tunaona manabii vile wanafanya. Hapo tunaona Musa na Haruni wakati walikuwa wametumwa kule, wao walikuwa nabii wa ukweli, walifanya exactly vile baba yetu Yahweh alikuwa amewaamuru, na wakafanya vile na mambo ikakuwa sawa. Kwa hivyo mambo na manabii Tunaona kuna manabii wa ukweli, kuna manabii wa uongo, na tunafaa tuelewe haya. Turudi katika Mathayo 24 sasa. Mathayo 24, tusikie, tuendelee kusikia kuhusu wale manabii wa uongo.
Mathayo 24
Mstari wake ni 7.
mstari wa 7 unasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali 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 mahali.
Ya itakuwa matete.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Basi sasa nataka urudi pale juu tusome polepole hapo 7, twende tuone manabii watatokea kwa nini. Kwa nini ni ama ni kitu gani itafanya manabii watokee sasa? Anza 7 twende.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Kwa hivyo kitu ya kwanza tunafaa kujua katika hizi nyakati za mwisho, ati taifa litainukiana na taifa lingine.
na ufalme kupigana na ufalme.
Pia mafalme watapigana, na hiyo kitu inaendelea na tumejionea. Watu wanapigana, nchi zinapigana, huu ufalme unataka kudumisha huu mwingine. Kwa hivyo ni kitu inaendelea.
Kutakuwa na njaa
Njaa nayo ndio imetushika kila siku sasa, hata hatushibi.
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Pia tunaona mahali kwingine kunakuwa na matetemeko. Hiyo ni kitu imeendelea.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Kwa hivyo hiyo yote ni ya kutangulia, bado mambo itakuja, lakini for now hiyo ni mwanzo peke yake. Bado mambo iko kwa njia, tutayapata.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo nani hao watatusaliti?
nao watawaua.
Wale watatusaliti ni akina nani? Si ni wale wanatuongoza? Si ni wale tunaaminia uongozi?
Kweli.
Si ni wale wanatuelekeza? Ndio watatusaliti.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Kwa hivyo wale ambao ni wenye haki wamemwamini Yeshua, kitu ya kwanza watashukiwa na wengine sababu ya ile jina la Yeshua wamemwamini.
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Kwa hivyo wakati ukichukiwa, wakati ukikemewa, wewe una lose focus, unayubayuba tu kwa imani, unapotelea.
nao watasalitiana
Watu watasalitiana. Umesikia watu wakisalitiana? Mtu anasema kitu alafu anamseti mwingine, unamsaliti.
na kuchukiana.
Na pia chuki itaingia. Unaona siku hizi chuki ndio mingi, ndugu anaua ndugu yake. Kijana anaua mama yake, baba anaua watoto wake. Hiyo kitu imefanyika sana, na hiyo si siri, tunajionea. Kama ni huku tunasikia mtoto aliua babake, tunasikia wazazi wameua watoto wake. Kwa hivyo watu wanauana, chuki imekuwa mingi. Tuendelee.
Na manabii wengi wa uongo
Hapo ndipo sasa manabii wengi wa uongo watatokea.
watatokea
Kwa hivyo sio mmoja, manabii watatokea ambao watakuwa ni wengi. Hapo ndio nilikuwa nataka ushike. Na wakitokea itakuwaje?
na kudanganya wengi.
Sasa manabii wakishatokea, kazi yao itakuwa ni kudanganya. Kwa hivyo lazima tujue huyu nabii mwenye tunasema ni nabii, mienendo yake ni gani? Mienendo yako inaendeleaje? Unakumbuka wakati hii injili ilikuwa inaanza, watu walianza kutabiri vitu mingi sana. Ikasemekana dunia inakuja kuisha mwaka, ilikuwa mwaka gani? Ilianza kitambo, mwaka ambao nilisikia dunia inaisha Nilisikia mwaka wa 1844 ilikuwa imetabiriwa ati dunia inaisha. Kwa hivyo huyo alikuwa ni nabii bado, akatabiri ya kwamba dunia inakuja kuisha katika hii mwaka. Haikufanyika. Kwa hivyo hapa tukamweka kando, ni nabii wa uongo. Mwingine akatabiri akasema mwaka wa 2000. Mlisikia hiyo? Ikasemekana ati mwaka 2000 sasa ndio ilikuwa millennium, ati dunia inakuja kuisha. Na hapo ndio ukasikia Yahshua alikuwa anasema watu watakuwa wamepotea focus kabisa. Sababu hii mwaka ndio kukakuwa na wale watu walikuwa wanaitwa House of Yahweh. Na unajua hiki kikundi vile kilifanya, sababu walikuwa wametabiriwa ati dunia inakuja kuisha katika hii mwaka. Waliuza mashamba, wakauza vitu zao, manyumba, watoto pia, na wakaona sasa kama mtu alikuwa tajiri, ukijua wewe ni tajiri, na unajua dunia inakuja kuisha, uko na pesa mingi kwa bank, uko na mang'ombe mingi, uko na mashamba. Sasa unaona dunia itaisha na hiyo utajiri yako haitakusaidia. Unafanya nini? Unauza. Watu wakauza, wakauza vitu zote, wakauza, wakabaki bila. Sasa wakasema wacha washibe mashimo, wakae huko ndio wajifiche huko, sababu kama ni nyumba kama hii wameuza, so hawana mahali ya kukaa. Wakatengeneza mashimo, wakakaa kwa mashimo, wakakaa, wakakaa. Mwaka ya 2000 tukaanza January, tukaenda February, March, December ikafika na dunia haijaisha. Kwa sababu gani? Watu walikubali kudanganyika. Watu walikuja wakawa manabii wa uongo. Kwa hivyo mpaka kwa imani hawa watu wako tujitahidi sana, sababu mtu akikuja akwambie dunia inaisha, sasa usikubali haraka, sababu nani anajua siku ya dunia kuisha? Hakuna mtu anajua. Hata Yahshua mwenyewe hajui, isipokuwa Baba yetu. Kwa hivyo hiyo ni siri. Unasikiaga siri, eh? Confidential. Hakuna mtu anajua, hata nani. Hata yeye sasa Yahshua vile alienda alisema, eh? Yeye hajui. Hakuna mwenye anajua dunia itaisha lini. Kwa hivyo kuna vitu zingine, hebu tusome pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29. Sababu ni vizuri vitu zingine watu wasijiwekee, ni vizuri vitu zingine tuelewe, tusijisubue na vitu hazivai. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasemaje?
Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Yahweh wetu,
Mambo yote ya siri ni ya Yahweh.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
So ile mambo baba yetu Yahweh anataka tujue, anatufichulia. Lakini ile ya siri hataki tujue, anajiwekea yeye mwenyewe. Kwa hivyo vitu zingine isikusumbue. Kwa hivyo mtu asikuje akwambie dunia inaisha. Hapana, dunia inaisha lakini hatujui siku. Dunia inaisha lakini hatujui ni lini. Ile kitu tunajua ni ishara, na hizo tumepewa zote. Kwa hivyo tukikaa katika zile nyakati tunaona mataifa wameanza kuamkiana, wafalme wanapigana, njaa ndio hii, kila wakati tunalala njaa, tuna shida njaa, hiyo ni ukweli. Lakini kitu hatujui ni ile siku ya kurudi kwa Mwokozi yetu Yahshua, ndio dunia ikuje kuisha. Kwa hivyo mambo yote ya siri isikupatie wasiwasi, hiyo ni ya baba yetu Yahweh na hatufai kujua, na isikusumbue. Hata ukiona kitu yoyote kwa maandiko ama kwa hii Bible na tuseme haijaandikwa, usijipee shaka na usikubali zile hekaya za abunuasi watu wanapewa theories. Kuna zile they don't make sense, na hiyo ndio inapoteza waumini na wanayubayuba. Mtu anaona anasema anashida kutafuta kusanyiko ile ataenda atulie, lakini anakosa. Kwa sababu gani? Sababu ile maneno anapewa bado hajaridhika. So Huwa unayubayuba tu hivi, unayubayuba hivi, na mambo inakuwa baya. Kwa hivyo tumesikia ya kwamba wale manabii wa uongo ambao watatokezea pia watakuja kufanya miujiza ndio wadanganye watu. Kwa hivyo miujiza inakuanga kwa wale watu wana. Kwa hivyo hata Mesia kuna vile alikuwa amesema katika kitabu cha Mathayo 12. Sijui ni 40 ama ni 38 hapo, nitafutie pale. Kuna wakati watu walimjia Yeshua na wakataka afanye miujiza. Kuna maneno alinena pale. Ni Mathayo 12:38. Confirm 12:38 Mathayo
Inasema
inasemaje?
hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akasema,
Oh, ni hapo sasa. Kuna watu walikuwa wamemzunguka Yeshua na walikuwa wanamuelezea jambo. Aha.
hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Akasemaje? Mwalimu. Kwa hivyo walisema sasa, mwalimu, umekuwa ukifunza lakini ni kama hatukuamini sana. Hebu fanya ishara tuwe tuamini sahihi.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara.
Na yeye akawajibu. Kwa hivyo kizazi kibaya hiki, this generation, kazi yake ni kutafuta nini?
Ishara.
Ishara, Ishara ama hizi miujiza. Sasa unataka kuonyeshwa vitu ndio uamini, Na ndio maana unaona watu wamepotelea kwa hizi ishara. Watu wamekuwa wamepotelea kwa hizi ishara sababu ukionyeshwa kitu unaamini. Unasikia watu wanaponyesha watu, kama uko na maugonjwa unapona, kama ni kiwete unapona. Kwa nini? Sababu watu waligeuza imani ikakuwa sasa ile maneno Paulo alikuwa anasema, alisema imani yetu hatujachanganya na uongo. Lakini manabii wa siku hizi na walimu wakikusanyika wote sasa wanachanganya ile neno na uongo. Unaona mtu analipwa 10,000, analipwa 10,000, pidue mdomo, ndio washirika wenye wako katika hiyo kanisa wakiona mdomo imepiduka, alafu yule nabii ama yule pasta ama yule mwalimu akishaomba hiyo mdomo irudi sawa, na mtu ameshalipa pesa yake. Mlisikia hizo story? Si inafanyika? Inafanyika. Kwa hivyo tujihadhari sana. Tuko katika nyakati za mwisho ambazo mambo mingi inafanyika, na uzuri ni ati hii mambo tunajionea. Inaweza kuwa alikuwa babako, inaweza kuwa alikuwa mamako, mtoto wako, lakini tutafanyaje na imefanyika? Hatuna, si ndio? Kwa hivyo tujihadhari, sababu watu wanadanganya na watu wanapenda uongo sana. Unajua siku hizi watu hawasomi maandiko. Watu wanagojea kusomewa. Na tulisema kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa imani, ni vizuri unajisomea. Na ndio maana tunasema kama uko mahali kuandika, andika, ndio ufuatilie kama chenye tunasema ni ukweli. Hata Paulo wakati alikuwa anahubiri, kuna watu walikuwa wanaona hawa wako katika ile ni mzuri, sababu walikuwa wanataka kujua hiyo maneno kama ni ukweli. Si mnajua hiyo story? Kuna watu walikuwa Waberoia, Walikuwa wanarudi kwa maandiko baadaye, wakifunzwa wanarudi tena, na pia wanataka kujua kama chenye wanafunzwa ni ukweli. Inakuwa ni ukweli wanafurahia, kama si ukweli wanaitana, wataka kuelezewa zaidi, sababu walionyeshana wako na haja na imani. Kwa hivyo tujihadhari sana hawa manabii wa uongo, sababu wako katikati yetu na wanaendelea kudanganya. Kama ilivyokuwa imetabiriwa, watatokezea na watadanganya. Tuendelee.
Wala hawatapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Kwa hivyo Mesia alitaka kuelekeza wale Mafarisi that hakuna ishara ingine anaweza wapatia isipokuwa ile ya Yona, na ya Yona tunaielewa tena zaidi. Kwa hivyo ni vizuri tukue tunajua kila mtu, na ndio maana unaona hao manabii wamepotelea kwa ishara, wamepotelea kwa ishara. Wanataka kufanya imani ikuwe ni biashara. Na ikikuwa tu biashara, ikikuwa biashara tunaruhusu mwelekeo. Kiruhusu mwelekeo umetoka katika njia ya ukweli. Kwa hivyo manabii wako wa ukweli, wa uongo. Hebu tuendelee na kitabu kingine tuone itakuwa namna gani katika Matendo ya Mitume 7:37. Tuko katika Matendo ya Mitume 7:37, tusikie pia imenenaje kuhusu manabii.
Matendo
Ya Mitume 7:37.
37
Inasemaje? 37.
inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Ehe. Musa ndiye alikuwa amekaa na Waisraeli kule jangwani, akawaambia.
Yahweh wenu atawainulia nabii
Kwa hivyo Musa alikuwa ametabiri hiyo kitu akiwa na wana wa Israeli kule jangwani, akawaambia Yahweh ndiye atawainulia nabii mwingine
katika ndugu zenu
katika ndugu zenu, na huyo kama mimi.
kama mimi, msikieni yeye.
Sasa kwa hivyo wale Waisraeli hawakuamini ile wakati, lakini kulikuwa na record that ilikuwa imenenwa ati kuna nabii atatokezea katikati yetu. Na ndio sasa Yeshua alikuwa anawakumbusha pale. Musa alikuwa amenena na hiyo kitu kakuja kutimia, na Yeshua mwenyewe akakuwa ni nabii mwenye alikuwa ameelekezwa. Ehe.
Tuendelee. Yeye ndiye aliyekuwa katika kusanyiko jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai,
Kwa hivyo huyo nabii bado alikuwa na wana wa Israeli kule jangwani, alitembea na yeye na malaika kule, lakini ile wakati wana wa Israeli hawangeelewa, hawakujua. Ndio maana Yeshua anarudia ile kitu tena. Ehe.
tena pamoja na baba zetu.
Pia na baba zetu. Sasa nikitaka ushikanishe na kitabu ya Yohana 5:46.
5:46
Yohana Injili.
yasema hivi:
Nasemaje?
kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi,
Ehe. Kwa hivyo Musa akiwa nabii ile wakati hawakumwamini. Ndio maana anasema hii wakati ninyi mmekataa kuniamini, na mlikuwa mnasema mnaamini mababa zenu, mbona mimi msiniamini? Na kama mnaamini mababa zenu, Musa alikuwa mmoja wao. Mesia akasema mimi sikuja kumaliza ama kuondoa ile torati ya manabii na mitume. Kwa hivyo alikuja kutia nguvu. Na sasa anashindwa kwa nini hawa hawataki kumwamini? Na kama walikuwa naamini mababa zao, mbona hawakumwamini Musa? Kwa hivyo tunaona ya kuwa wakati mwingine unapata nabii wa ukweli unakosa kumwamini. Lakini sababu gani? Wewe unataka ishara. Na tumesikia wale watu wanaitishaga ishara ni wale wa kizazi kibaya. Hao watu walikuwa wametabiriwa namna hiyo. Kwa hivyo ni kitu inaonekana ati wale watu hawakumwamini Musa na hawakumwamini Yeshua. Kwa hivyo sababu gani? Wao wanataka kuona ishara. Lakini ishara tunaona wenye wanafaa kukua nazo. Haya.
kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa hivyo yule Musa alikuwa ameandika zile habari za Mwokozi wetu Yeshua, lakini wao waliichukulia hivi hivi wakapindua neno lake, hawakuona maana. Ndio maana mpaka siku ya leo uambie uamini, hutaki kuamini. Sasa ukikosa kuamini, Hukumu itakuwa yako. Hutasema hukuambiwa, lakini ile kitu iko ni ati kila mtu ako na haki ya kufanya chenye anataka akiwa katika hii dunia, bora tu ajue siku ya hukumu iko. Siku ya hukumu iko. Lakini kuna watu wengine, hebu soma katika kitabu cha Proverbs 16 verse 4. Proverb inaitwa Mithali. Mithali 16 mstari wake ni wa 4. Sababu wakati mwingine hufai kujisumbua sana, mambo mengine inajileta.
Inasema Yahweh amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Inasemaje? Kwa hivyo Muumba wetu Yahweh amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu ni kusema nini? Ameumba, ametupa pumzi, ametupa watoto, ametupa utajiri, ametupa mali, ametupa vitu zote tunaona.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Kwa hivyo pia wale wabaya siku yao iko. Kwa hivyo kama wewe ni mtu mbaya, siku yako iko. Yahweh ameumba kila kitu, akaumba kila mtu, wanyama, binadamu, zile mabahari, mbinguni, huku duniani, na pia wabaya akawekea ile siku yao. Kwa hivyo ndio tunasemanga muthenya wa uru. So kwa hivyo hiyo ni kitu inaeleweka pia ati kila mtu ako na siku yake, hasa watu wale wabaya. Turudi katika kitabu chetu cha Yohana Injili. Sasa tuende 1:45.
Nasema Filipo akamwona Nathanieli akamwambia,
Kamwambiaje?
tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yashua mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Kwa hivyo hao ni wanafunzi walikuwa wanaongea wao wenyewe, wakasema tumemuona nani? Walimuona nani?
Aliyeandikwa na Musa katika Torati
Yule alikuwa ameandikwa ama ametabiriwa na Musa katika zile Torati na manabii.
na manabii, Yashua mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yes. Kwa hivyo Filipo ndio alikuwa anaelezea sasa tumemuona. Na wao wakashangaa wakajua. Yaani yule babake ni fundi wa bao, Ndio mnasema ndiye nabii.
Yusufu.
Yule si tunamjua babake ni yule. Si tunajua mamake pia. So hawakuwa na ile kuamini. Hawakuwa na ile kuamini sababu waliona ni mtu wa kawaida kwao. So hawakuamini na hawakuichukulia kama ni kitu ya maana, lakini ilikuwa ni kitu imetabiriwa itakuja kufanyika, sababu mambo ilikuwa imetengwa na ikawekwa wazi. Kwa hivyo manabii wa uongo wako na manabii wa ukweli wako. Lakini ndio maana hata Yeshua akasema, mimi nilikuja na jina la babangu lakini hamkunikubali. Lakini mwingine akikuja na jina lingine mnafurahia sana, si ndio? Na mnakimbilia huko. Ndio maana siku hizi unaona saa hii hata naangalianga mambo mengine vile kunaendelea hivi. Naona watu wengi wamepotelea kwa mabaya. Unajua hivyo? Watu wengi wamepotelea kwa mabaya. Hebu angalia ile biashara inakuanga na pesa sana. Ni biashara gani?
Ndo.
Ni biashara gani inakuanga na pesa sana kama mnajua?
Haramu. Haramu.
Haramu, Haramu. Atia? Ya, kuhubiri. Ya vilabu. Na zile za betting, Zinaitagwa aje?
Beti.
Kuna jina natafuta. Gambling. Ndio hiyo sasa. Hivi ndio zinaokota siku hizi. Hizi. So mama Sharia, kama huna hii pesa huwezi pata haraka. Kama hubiri uongo huwezi pata pesa haraka. Kama huna vilabu huwezi pata pesa haraka. Kama hufanyi gambling pesa huwezi pata haraka. Hizi vitu zote ni illegal. Vitu zote illegal, na hapa ndio shetani yako. Hii ni saidi ya shetani. Siku hizi kitu yote haramu iko na pesa. Ukora yote imejaa huku. Sababu shetani anatia bidii kutoka ile wakati aliachiliwa akafika huku duniani. Malaika walisema aje? Walihurumia wale watu walikuwa kwa hii dunia, sababu walijua ni kubaya. Ukisikia mtu akikuhurumia anakuambia, "Woi, unapitia hiyo njia, haikuwagi mzuri." Kwa hivyo malaika walihuzunika sana, wakatuhurumia wenye tuko kwa hii dunia, sababu shetani tunajua alikuwa mtu mkubwa na ako na nguvu. Sasa kazi yake ni kufuta saidi yake, na sisi tunafuta saidi yetu. Na wakati wewe hauko na nguvu, wakati mwingi unafanya nini? Unaenda saidi ya shetani na anakuweza. Ndio maana sasa watu wengi wamepotelea huku. Si ndio? Watu wengi wamepotelea huku. Sasa ndio unasikia mtu anasema ati anaponya watu. Sasa tunauliza, kama anaponya watu, kwa nini asikuja mahospitali zetu? Aende kule kwa maward, ahubirie hao watu, awaombee, wapone, waende nyumbani. Lakini sababu hana hiyo uwezo, hana hiyo nguvu ya ukweli, haezi enda kwa mahospitali aombe. Wale wanafanya biashara haramu, kwa nini wanasifanya ile wakati hata haifai? Kama ni document za transaction ni fake. Kama ni zingine zinafanywa usiku wakati kuna giza, sababu ni wakati kuna shetani. Vilabu. Vilabu nazo hapa ni ulevi. Ulevi ndio mingi. Hata nyimbo ziko huko ni za ulevi. Wewe kuna kitabu inaongelea kuhusu nyimbo za walevi. Inakuaga mithali ama kuna kitabu inaongelea kuhusu nyimbo za ulevi. Kumbuki. Kuna kitabu inaongelea kuhusu nyimbo za ulevi. Sijui nikikumbuka tutarejelea hapo. Haya. Gambling, eh? Wewe unataka kutajirika haraka na dakika moja ama masaa kidogo. Kwa nini? Wewe umeweka nguvu zako kwa shetani. Sababu hapa ni pata potea. Huna uhakika. Wewe ni kubahatisha tu, ni kubahatisha tu na hutaki kuchoka. Na ndio maana hawa watu wakihubiria wanakuambianga, mama utapata nyumba. Upate nyumba wapi? Utapata gari. Gari itoke wapi kama hufanyi kazi? Usidanganywe. Kama unataka kitu hii dunia, tia bidii. Paulo alisema kama hufanyi kazi hata usikule. Sasa unataka gari itoke wapi na hufanyi kazi? Unatabiriwa, nimeona unatajirika. Nimeona watoto wako wametajirika. Nimeona hizo ndio tulisema hapana. Kwa hivyo kitu yote haramu tunaona inaegemea ile upande ya shetani na haina maana. Kwa hivyo ni vizuri tujue kama Mmesia tumesimama njia gani, sisi tunaegemea njia gani? Sababu hebu rudi katika Mathayo 24 verse 4.
Inasema, Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Kwa hivyo tunaambiwa tuangalie sana, mtu asitudanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Masihi, nao watawadanganya wengi.
Kwa hivyo Hiyo ni kitu tunaonywa wakati wa leo. Tuangalie tusidanganywe, sababu wengi watakuja na jina lake, si ndio? Si kuna mmoja anasema yeye ndiye Elijah. Wako ni vile hatutaki kuwataja, lakini tunawajua. Ni manabii wa uongo. Unasema mimi ndiye nabii wa mwisho ambaye atakuja. Unaanza uongo, unadanganya watu. Wewe unaendelea kutajirika, lakini wafuasi wako wanadidimia, sababu wanauza vitu wakikuletea. Na unaenda kanisa, halafu kuna ile pesa unafaa kutoa. Wewe sienda hiyo kanisa hivi hivi. Hapana, lazima utoe pesa mzuri, si pesa kidogo. Hiyo kitabu ilikuwa Zaburi 69 verse 12. 69 verse 12. Kuna nyimbo zinakuanga za walevi. Ndio maana ukienda huko utasikia hiyo midudo midudo ya nyimbo za walevi. 69 verse 12.
Waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Kwa hivyo Yahweh hafurahishwi na nyimbo za walevi. Na ndio maana tunaambiwa tukae katika njia ya imani, sababu si kuna zile nyimbo tunafaa kumwimbia baba yetu afurahie, lakini si nyimbo zote. Kwa hivyo nyimbo za walevi hapana, nyimbo za walevi hapana. Haya, nataka uruke katika kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili. Petro wa pili
Petro wa pili.
2:1.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo.
Kwa hivyo manabii sana sana wanafunza, so pia ni walimu. Huyo ni Peter anasema katikati yao kutatokea manabii na walimu wa uongo. Na hizi ndio nyakati tuko, watu wanaongea ukweli, watu wanafunzana ukweli. Na sababu unajua wakati tulikuwa tunasoma, mwalimu alikuwa anafanya kitu inaitwa psychology. Anaangalia, anaona huyu amepotea, afuatilie vile lesson inasema. So anakuuliza swali inakupata off guard. Anajua wewe line yako uko mbali sana. Labda kuna kaugali kalikuwa kamebaki nyumbani na ni wakati ya lunch unasikia njaa, so akili yako imehama hapa imeenda huko. Kwa hivyo wanafanya kitu, wanasoma psychology ya mtu, wanaona wewe unataka nini. Na kitu inasumbua watu siku hizi ni utajiri. Ukisikia utatajirika, huko ndio utaenda. Juzi mliona watu walienda kuangaliwa jicho, unapewa 7,000. Mliona? Watu wanapaga laini mrefu, unaangaliwa jicho, unapewa 7,000. Kwa sababu gani? Hapo kuna utajiri. Si ndio? Ulisikia? Sababu hapo kuna utajiri. Na ni utajiri haraka, hujachoka. Wewe umeenda tu pale, umeangaliwa jicho, unaenda nyumbani na pesa. So, hao manabii na walimu wanatumia psychology ya waumini wao ama washirika. Ndio mtu akisikia kuna utajiri anasoga hiyo upande. Na ndio wanaambiaga watu, naona ukibarikiwa, naona ukipata, naona ukipata hii. Ukisikia hiyo, roho yako inaridhika, unasema pastor ni ukweli. Unauza ng'ombe, unampatia hiyo pesa. Unauza shamba, unampatia hiyo pesa. Ni watu wamekuwa chini kiimani, hawajaerefuka. Kwa hivyo ni vizuri watu wajue, ukitaka kutajirika fanya kazi. Hakuna njia ingine. Njia halali yote ya kutajirika ni kufanya kazi. Baba yetu yeye akubariki. Kama hutafanya kazi hutabarikiwa. Lakini Sasa watu wanapotelea huku, wanataka kutajirika. Na sababu watu wanapenda kusikia uongo, hebu tuende katika Isaia 30. Watu wakisikia uongo ndio wanafurahia. Kama si uongo hawezi furahia. Lakini akisikia kuna uongo anataka hiyo. Ukiambia uongo wewe huna shida. 30 anza mstari wa 8.
Inasema,
Ehe.
haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichole katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele, au majira yatakayokuja hata milele na milele.
Ehe. Ehe.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Watu waasi. Ehe.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Yahweh, na waambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ehe. Ehe.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Hata fika tu hapo.
Naam.
Ningetaka urudie tu mstari ya 10. Usikie hawa watu wa hii dunia wao wenyewe ndio wanajipeleka kwa hiyo shida, sababu wanapenda uongo. Na mtu akijua shida yako anatumia hiyo njia. Ehe, hebu rudia mstari ya 10.
Wawaambiao waonaji, msione,
Ehe. Anaambia wasione.
na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ehe. Pia wanaambia wao manabii wasitoe unabii ya ukweli, wanataka ya uongo, isiyo na haki. Ehe.
Tuambieni maneno laini.
Kwa hivyo mnabii ambaye ni wa ukweli hatapeana uongo, lakini sababu sisi wenyewe tunataka uongo, ndio maana nabii anatake advantage, anapeana hiyo uongo ndio uweze kufanya nini? Kumwamini. Na akicheza na akili yako aone chenye wewe unataka. Kuna lesson tulikuwa tumesoma, ilikuwa inasema vile tunaweza jiepusha na shetani. Kama mnaweza kumbuka, kuna lesson kama hiyo tulikuwa tumepita hii mwaka tu. Na tuliangalia hii lesson tukaona shetani anatumia your weakness. Anatumia njia yote mahali kuna weakness yako ama kuna udhaifu. Kama wewe unapenda pesa, anakupeleka njia iko na pesa. Kama unapenda mavazi, anakupeleka njia ya mavazi. Kama unapenda mushene, anakupeleka njia ya mushene. Kama unapenda kufanya nini? Hizo vitu zote. So shetani anatumia hiyo njia ndiye apatane na wewe. Na akikuweka kwa hiyo mtego hutatoka. Na hapo ndio utaangukia.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Kwa hivyo pia hao manabii wanahubiri maneno ambayo ni ya uongo. Unaambiwa dunia inaisha. Unaambiwa tunaponya. Kuponya na kufanya miujiza, ingawa ni vitu zilikuwa zinafanyika, lakini kwa wakati huu ni watu wachache sana wako na miujiza ya ukweli. Hata inaweza, hata hakuna, unaweza kosa. Lakini juu watu wanataka kusikia hiyo, wanafurahia sana na wanakimbilia pale. Sababu ukienda kule udanganywe, unafurahia. Hata watu wanafanya mpango, wanakusanyika hivi, unajua wanatafuta pesa. Wanasema uongo ndio pesa itoshe. Siliona mpaka wale watu wanakuanga town wamejipaka ile rangi ya inakaa damu. Anajifunika hapa kama tubu, kuna kisehemu anapadika kwa mwili yake kwa tubu, na anapaka ile damu kidogo, so inakaa ni kama kidoda iko pale. So wewe ukipita pale unasoma, unaona huyo mtu ako na kansa nini nini nini, anasema umsaidie na pesa. Unapata pesa imewekwa karibu ijae bucket. Kumbe ni uongo. Uongo. Uongo ni kitu baya. Watu wamejajaruka.
Mpaka watu, hata mtu si kiwete, anafanya acrobatic, anajigeuza, anakaa kama chura. Ukipita pale wewe unamwekea pesa, unamwekea pesa, unamwekea pesa. Na sababu wewe huna shughuli, masaa ikifika hutampata pale, unampata saidi nyingine. Na yeye ndiye amebeba pesa yake, imetosha, anaenda mahali pengine ama anakuja siku nyingine. Kwa hivyo uongo ni baya, na sababu watu walipenda uongo, akili yao ikavutwa, ikakuwa sasa inaona tu ile uongo, na ikiona uongo sasa manabii wanapata ile nafasi ya kuendeleza kazi yao mbaya baya. Kwa hivyo watu walipenda uongo, na hiyo uongo ndio inaharibu. Katika kitabu cha Mika 3 inasemaje? Mika 3 mstari wa 11. Kitabu cha Mika 11.
11 inasema, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara,
Kwa hivyo hao wahubiri wote ambao ni manabii wa uongo wako after pesa.
na manabii wake hubashiri ili wapate fedha.
Wanataka fedha, pesa. Siku hizi watu wanatafuta pesa. Nisikia mtu mwingine akiulizana, tulikuja Nairobi kufanya nini kama sio pesa? Tulikuja Nairobi kufanya nini kama sio pesa? Akasema kule nyumbani kwetu kulikuwa na kazi mingi, lakini hiyo kazi haingetupea pesa vile inafaa. Akapeana mfano, mara tukienda kulimia watu, tukienda kujenga, tukienda kufulia watu, lakini hatukuwa na haja na hiyo kazi ya huko, sababu pesa ya huko ilikuwa kidogo. Lakini wakaenda Nairobi mahali pesa iko kwa wiki. Angalia makanisa ya siku hizi, uniambie. Kama wewe ni pastor, unaweka hapo na bibi yako na mnaweka bana. Hiyo ni kanisa. Na siku hizi mpaka nasikia majina imeisha, mpaka wanaweka za magari. Juu wamekuwa wengi sasa majina inakosekana. So unaona huyo ni pastor na bibi yake hapo. Anaweka jina ya kanisa hapo. So unaambiwa welcome, unapewa orodha. Sunday service tunafanya hivi. Midweek service tunafanya hivi. Na sasa sababu watu walipenda uongo, wanapotelea huko. Na nikuonye, ukiona kanisa yote iko na watu wawili hivi, hiyo ni kanisa ya uongo. Hiyo nakupea surety, hiyo ni kanisa ya uongo. Kwa nini? Kwa nini kanisa ikuwe mingi hivyo? Ziko mingi kuliko hata kuliko nini? Kushida hata baa, mashule, eh? Kwa sababu watu wanakimbilia utajiri. Ukitajirika wewe uko sawa. Kwa hivyo watu wale wanahubiri, hao manabii tumesikia wa uongo, nia yao ni kupata fedha. Mtu akipata fedha hataki kujua wewe kama wewe utalala njaa, shida yako. That's not his concern. Kwa hivyo hawa watu kazi yao inaeleweka. Kwa hivyo wacha tusikie Nabii Isaia alisemaje kuhusu hao manabii. 56 verse 10. 56 verse 10.
Inasema,
Nasemaje?
walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote.
Kwa hivyo hao manabii wamelinganishwa na mbwa. Kwa hivyo tukiwaita mbwa hatutakuwa tumekosea, sababu tunasikia wao nia yao ni moja, Kupotosha. Na unajua hawa watu ukilinganishwa na mbwa umewekwa mahali pabaya, sababu hata kwa ufalme mbwa hata kuwa ndani, si wako nje, mbwa anakuaga nje, eh? Sababu hawa wafalme ni wakorofi sana, hao manabii ni wakorofi sana, wanataka pesa, ndio maana wanalinganishwa na mbwa. Kwa hivyo tukae tukijua vile tutaishi na hawa watu. Sasa tumesikia habari ya hawa watu wote, manabii wa uongo, walimu wa uongo. Tutafanya nini? Sasa tutafanya nini? Tutajiepusha aje na wale watu? Turudi Mathayo ndio tuone vile tutafanya sasa, ndio tuondokee hawa manabii wa uongo. Mathayo tutasoma 7:12.
Inasema, basi yeyote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Kwa hivyo endelea.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Kwa hivyo hawa manabii wanapeleka watu katika njia ya upotevu. Na mlango wa upotevu ni mwembamba ama ni mpana?
Ni mpana, mpana sana,
Ni mpana. Kwa hivyo ile njia tutakayotumia kujiepushana na manabii wa uongo ni kupitia yule mlango mwembamba.
mwembamba.
Hiyo ndiyo siri ya Mesia, tupitie ile mlango mwembamba. Ukipitia hiyo utatoboa. Kwa sababu gani? Endelea.
Niendelee. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Huu mlango ambao ni mpana wengi wanaupitia.
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Kwa hivyo wale wote ambao wanapitia ule mlango mwembamba ni wachache sana. They are very few. Ndio maana Mwokozi akasema sio wote waniitao Mesia Mesia ama Mwokozi Mwokozi watapata ufalme. Sio wote. Sio wote. Hata hebu turejelee kitabu cha Yohana 3:16. 3:16 Yohana. Kuna neno hapo ningetaka tulipitie, sababu watu wanakimbiliaga kusoma pale lakini hawafafanui vizuri wajue kwa nini ilikuwa imesemekana vile. 3:16.
Kwa maana jinsi hii Yahweh aliupenda ulimwengu,
Kwa hivyo kitu ya kwanza tunafaa kuelewa ni ati baada ya Adamu kuumbwa, mambo ikaharibika, wakazini wakafukuzwa kwa shamba. Ile plan of salvation ilikuwa imepangwa mtu aenjoy akiwa hii dunia, lakini mambo ikaharibika. So Yahweh alishikwa na huruma bado, akaupenda ulimwengu, akafanya nini?
akamtoa mwanawe pekee,
Alimtoa mwana wake wa pekee sasa.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Kwa hivyo alimtoa mwanake, ndio sababu yule yoyote atakayemwamini. So si kila mtu, si kila mtu, bali ni yule atakayemwamini, si ndio?
bali awe na uzima wa milele.
Yule atamwamini ndiye atakuwa na uzima, lakini kama hutamwamini, uzima wa milele hiyo iko mbali na wewe.
17. Maana Yahweh hakumtuma mwana Maana Yahweh hakunituma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Yeye hakutuma Yeshua akuje ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali alikuwa anataka sisi ambao tulikuwa katika dunia tuokolewe kupitia Yeshua. Hiyo ndio ilikuwa lengo kuu la Yahweh kumtuma mwanake Yeshua katika ulimwengu. Kwa hivyo si kila mtu ambaye ataokolewa, lakini ni yule ambaye ameamua kuokolewa. Na ndio maana unasikianga watu wakisema, na sisi kama hatujaisikia hiyo habari yenu, wapi? Warumi inasema aje? Utahukumiwa na chenye wewe unajua. Si lazima ati ukue ati ni maandiko, lakini kuna ile sheria uko nayo hata kama si ya maandiko. Kuna ile sheria uko nayo ndio utaweza kuhukumiwa nayo. Warumi inasemaga namna hiyo. Kwa hivyo mambo ni mengi kuhusu manabii wa uongo, na sisi kama waumini tumepata njia ya kujiepusha na hao manabii wa uongo, na tumeona ni kupitia katika ule mlango mwembamba, sababu ule pana unaenda kupoteza watu. Kwa hivyo ningetaka tumalizie na kitabu moja bado ndio tuweze kufuga hiyo chapter, tuseme ya kwamba Mathayo 15 15 12.
15:12 inasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa Zayuni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Kipofu hawezi muongoza kipofu mwenzake, sababu hawaoni. Wote watatumbukizwa kwa shimo, sababu hawaoni. Kwa hivyo hawa manabii ni vipofu, hawaoni. Ukiwafuata hata utaingia kwa ile shimo, na ukiingia pale hutajitoa. Kwa hivyo ni vizuri ufunguke macho, upate kupima hawa watu, uweke tu kwa mizani, ujue huyu ni wa ukweli, ni wa uongo, ukweli ni wa uongo. Ukishajua ukweli, fuata njia ya ukweli. Maliza na kitabu cha Wagalatia 1:6, sababu watu walipotelea kwa mafunzo ambayo imewapeleka kwa nabii wa uongo. Galatia 6.
1 8 6. Na staajabu kwa
Paulo alikuwa anastaajabu sana akiona nini?
kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Masihi
Kwa hivyo alikuwa anahuzunika sana, anastaajabika sana akiona wale waumini walikuwa kule Galatia wanamuacha kwa upesi.
na kugeukia injili ya namna nyingine,
Sasa ukigeukia hii injili ya manabii wa uongo, utakuwa unafanya mioyo ya wahubiri ama walimu wako wasikie vibaya, sababu amekufunza njia inayofaa, lakini wewe hutaki hii, unageukia ya uongo. Endelea.
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Masihi.
Kwa hivyo kuna watu wameamua kubadilisha injili ya Mesia, na wakibadilisha hiyo injili inakuwa si ya Mesia, sasa inakuwa ni injili ama ni ujumbe ya binadamu. Hiyo si injili ya Yeshua.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isiyokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Sasa sisi tunasema tu vile vile, kama wewe ni mtu, ni mwalimu, ni nabii na unafunza watu uongo, injili ambayo si ile inayofaa, wewe umelaaniwa, si ndio? Na tunaambiwa awe ni malaika, awe ni nani, awe ni binadamu, awe ni malaika, huyo mtu amelaaniwa. Sababu kwa nini akuje kugeuza injili ya Yeshua Akuje na ya uongo, huyo amelaaniwa. Ndio maana tunaambiwa sisi tushikilie ile imani ya kwanza ambayo tulijifunza nayo, sababu hiyo imani haikuwa na uongo yote. Paulo alikuwa very strict akiambia Timotheo, shikilia ile imani ulijifunza nayo, sababu hiyo imani ilikuwa imekamilika, si kama ilikuwa imechanganywa. So hiyo imani ilikuwa sawa, na ndio maana hata saa hii Paulo anatuongelesha kupitia Wagalatia, anasema tuchuge sana, tusikue tunaamini mtu yoyote, hata akuwe ni nani, hata malaika akuje na injili ingine, huyo hatufai kumsikiza, hatufai kumuelewa, sababu injili haibadiliki kutoka mwanzo hadi mwisho, ni ile ile. Mimi naomba kukoma hapo, na natumai hiyo funzo imeeleweka, na pale haijaeleweka wewe ukae ukijua kitu ya muhimu ni kuna manabii wa ukweli na wa uongo. Sasa wa uongo ndio wengi na ndio wanatawala na wanaongozwa na pesa, wanafanya hivyo kwa manufaa yao yenyewe, hawajali kondoo wa Yashua. Wao wanataka tu kufurahisha tumbo zao, wakishiba hiyo mambo imeishia hapo. Kwa hivyo sisi kama waumini tushikilie imani ya Yashua, tusikuwe tunayubayuba, tujue tuko wapi katika imani. Sababu mtu akikuuliza sisi ni akina nani, utasema nini? Lazima utetee imani yako. Unaonaga Muislamu akiulizwa wewe ni nani, anasema yeye ni Muislamu, anaamini Allah na anatetea hiyo imani na inakuwa hivyo. Na sisi ni wa Mesia, tunafaa kutetea imani ya Yashua na ya Mesia. Tukue very strong kwa imani. Si ati ukiambiwa hivi unaamini, ukiambiwa hivi mpaka unachanganyikiwa, unaulizwa uko wapi? Na unafaa kukua umeweka bauda, unasema mimi ni Mesia, unashika umesia mpaka mwisho. Si ati umesia na Ukristo na Uislamu huwezi changanya hizo zote. Kwa hivyo sisi wacha tuweke laini yetu, tuko wa Mesia ambao wamefunzwa na wamefunzika na wako tayari katika hii safari ya kwenda Sayuni. Tafikisha hapo, niseme Baba yetu Yahweh wabariki, na kama kutakuwa na maswali ama mazungumzo tunaweza kuwa tutaifanya baadaye, baada ya hii. Barikiwe sana.
Asante sana kwa hilo somo ambalo tumekuwa nalo jioni hii ya leo. Yahweh aweze kubariki ndugu kwa hilo fundisho. Nafikia kwamba tumeweza kupata kuelewa hayo mambo ya unabii ama ya manabii wa.